Nchi ambayo machizo wanafanywa Mondi na Kiba dele madrama, Mwijaku nendo akili za mama. Ni kweli Wema na mimba, Fedi vunja bei, ni kweli Wema ni chinga. Lava Lava katoka safi, mziki umeshinda. Hivyo yani.
Ngoma kali.
So body like that, so people support it. Many song is coming.
Lakini kuna mtu nyuma yako na kupusha.
Kwa mwenyewe tu.
Naomba uniambie kitu kimoja, ni kwa nini huwa unakataa popote pale wewe kusikia jina la Harmonize kwenye maisha yako? Tupe exclusive hiyo.
Yaani kwa nini nisikie?
Tupe exclusive hiyo. Mwanzoni lakini ilikuwa ni tulikuwa tunalisikia ila ghafla lilikata.
Kusikia nini?
Harmonize.
Ah.
Tunaomba, naomba tu exclusive hiyo ya mwisho tu.
Nimekuja hapa saa 4.
Naomba tu tumalize kwa exclusive hiyo. Harmorapa, please. Lakini kuna, tusimtaje jina, lakini kuna
Simtaje jina, si umeongelea kuhusu yeye mwamba. Kwa nini yani, kwa nini? Wewe sikia, mtafute afu muulize kuhusu mimi, yani sio mimi kila siku niulizwe kuhusu yeye. Kwa nini, why? Yani mimi I don't like it yani.
Lakini yote kwa yote ina maana wewe kuna ukubwa wako kuliko yoyote.
I'm a big man. So hata yeye anapaswa kuulizwa kuhusu mimi, sio kila siku niulizwe mimi kuhusu yeye. Yeye ni nani man? Anilishi. Yes, yeah, I'm finished. Sitaki niongelee sana because yani I don't feel good to I need to see that name, man.
Sawa, nimekuelewa. Sawa, cha mwisho cha kumalizia Harmorapa, chochote ambacho ungependa kushare na sisi hatukijui kuhusiana na wewe.
Kuhusiana na mimi, support tu. Ni support mimi ndo global, yani ndo mtu ambaye nitaleta Grammy yani. Kwa hiyo ni support mashabiki, support muziki wangu, karibu Bongo hii hapo so far.
Wakikusupport kuna mchawi yule yule aliyekudidimiza.
Mchawi kwani afiki mwisho? Mchawi kwani afiki mwisho? Wewe mchawi afiki mwisho? Wewe mchawi atafika mwisho tu. Afu kuna juhudi pia. Everything is possible man. So ni God believes I mean now I believe God. Unajua yani like me first time napelekwa kwa mganga, unajua? Yaani unakuta ile kila mbanga yani, afu simu unapokea simu zaidi ya 100 hivi za michongo tu. Amo handsome boy. Lete nini? Kwenye show moja mbili, amo kuna deal hili na hili. Afu the end of the day yote hamna. Unajiuliza why always me?
Hapa kwamba ulipelekwa kwa mganga?
Nipelekwa, haki ya Mungu. Kwani uongo?
Ambapo lengo lilikuwa ni tiba asili.
Ushaambiwa ushapigwa majuju unanuka nuksi. Kwa hiyo hapo wewe huwezi kufanya jambo likaenda, huwezi kuokota hela. Yaani kila jambo la hela kwako linapita hivi. Mbanga na bila hela huwezi kuondoka, unazidi kudidimia hivi.
Na ukafanikiwa?
Sikufanikiwa.
Mganga uongo, tapeli.
Wengi. Mpaka kwa mashehe, kwa mapasta nishaendaga huko kujihangaikiamo.
Ili urudi on top.
Sasa kurudi on top yani kwa sababu ndio unaambiwa hivyo sasa. Yaani sio kurudi on top, unajua sometimes hata ukihisi kichwa ukisema ulale tu hivi homu bila kwenda kwa dokta upate dawa ili upone ukae sawa, inakuwa sio kwamba tunatamani ndio, yani unatamani tu urudi katika hali ya afya yako yani, you see. Ndio maana tukiumwa pia tunaenda hospital.
Lakini umesema unamwamini Mungu?
Naamini Mungu, mimi naamini, yani Mungu ndo kwanza.
Baridi, moto, kwa vuguvugu.
Kuhusu?
Kwa hiyo wewe vuguvugu, Mungu kidogo, mganga kidogo.
Au siwezi nishatupa wote kwa sababu sijaona chochote yani. Waganga sijaona chochote. Nani mwingine? Au mapasta, I don't see anything. Mashehe, I don't see anything. Yani akija hapa ni kuona wonders for me au kwamba ngaona kweli saizi hapa nikirudi kwa shehe simu zikiingia hapa dili lina dani. I don't see. Nikitoka kwa mganga nikirudi simu zikiingia dili lina dani, I don't see. Ukienda kwa pastor ukirudi simu zinaingia, I don't see. Yaani hata unaweza ukakuta zinaingia, ikiingia simu yaani mchongo ule mchongo mkubwa haunyoki. Utakuja tu kuokota 10 za 10 mimi yani 10 unajiuliza sasa hii 10 mimi nakula tu jamani. Lakini naona ngoja nibane hii 10 nila hata mwezi mzima. 10,000 unabana unakula mwezi mzima.
Lakini kwa mganga unatoa pesa.
Asitoi pesa. Sasa ndio mganga haziendi. Kwa hiyo ukipata 10,000 unaona kama umepata milioni 10.
Inamaanisha kwa mganga unapeleka pesa ili akurekebishie mambo.
Sasa kuna sehemu utaenda bila pesa. Lazima hata wanacho wanaita nini kale kakuweka kwenye nini kale. Sijui nishasahau sahau hayo mambo. Sasa miaka zaidi ya 5 sijaenda. Yaani zaidi ya miaka 5. Ile miaka ile pale nyuma pale kwenye ile sasa ndo unaona mbanga kweli hapa. Nishapambana yani, nishatoa mangoma, nisha trendi, afu mfuko umetoboka, mbanga yani, oh, ish. Unaona kiza tu yani uelewi, yani hapa kuna mwanga kama huu, lakini unaona kiza tu yani hapo huoni kitu yani hapo. Oh, wewe. Watu wakanambia wewe. Sasa hii issue ilikuwa promoter mwanangu, tena promoter yani anambia mwanangu, mimi huku unajua promoter anaenda kuchunguliaga. Alipoenda kuchungulia kuna anambia wewe huyo msanii unomleta ashapigwa sana mbanga huyo. Yani hata ukileta watu hawatoingia yani. Kwa hiyo kama vipi achana na hiyo mambo ya show ya huyo na huyo jamaa. Kama vipi wewe mlete hapa tumweke sawa hapa mwanangu. Ndo akanipeleka kule mwanangu kwenda kunia. Tena nilichukua muda ni mpaka kukubali hiyo moment kwa sababu nilikuwa siamini. Kwa sababu mimi nimetoka kwa uwezo wa Mungu. Na hata kabla kutoka kuwa hii kujulikana nilikuwa nauza mitumba hapo Mwenge na nilikuwa naokota tu. Umeelewa nini? Naokota hela ambao yani saizi hata nahisi na gorofa hapa mjini. Lakini saizi na hata gorofa, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta kuja kwenye hizi banga hizi za kuonekana hizi. Mbona sasa huku ndio ingebidi niokote nyingi? Afu sasa okoti. Umeelewa? Kwa unakuta hapa nzee watu wakakupiga pa. Au uta trend, utatoa ngoma itaondoka. Ila uweze okota. Sijui umeelewa, kwa sababu unajua ukiokota utaweza kujimanage. Umeelewa? Utashine. Kwa nakupiga pale pale yani. Yaani wanakupiga humu kwenye magongo humu. Humu kwenye nini?
Magoti.
Kwenye magoti yani. Yaani wanakuwa ile sasa. Kwa hiyo ni ndio
Na kwa hiyo baadaye ukaona ni upuzi.
Baadaye kweli nika hivyo ile promoter nini nikaenda kule akaniambia huyo jamaa wewe ushazikwa, unaona? Nakumbuka walimpasua kuku yule. Ndo akanionyesha yule mfumo wa kuku ule ili sijui nini, wewe ulikuwa hapa, sasa hizi uko hapa, hapa hapa, ndo akaenda akakuzika hivi. Yaani wanakuchorea hapo, wanakuelekeza mganga mwanangu anakunyambulia yule kuku yule pale yani unaona hii hapa hii sijui nyongo, unaona hii hapa nyeusi. Wewe yani hapo ndo umefinywa manyo. Kana che, ikazi changi kwa huo muda ila kikumbuka. Pale sasa unajifanya uko serious. Hivyo uko serious mwanangu. Naambia wewe hapo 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 hapo, tafuta shinka zako tuende sijui kule tukaoge maji bahari kule. Saa ngapi ngapi za usiku na nini na nini.
Hadi usiku umefanya?
Sasa ndio kuagiza, ndio sasa nyota si ndio usiku zile ndio unarudishwa nyota. Kwa hiyo ndio maelekezo yako sasa unafanyaje sasa? Unabidi ukubali tu.
Wao kwenye makaburi umeenda?
Makaburi sijaendaga wallahi wa billahi Mungu shahidi. Ila kwa waganga nimeenda. Nishalala sana huko kwa waganga huko kwenye hiyo ni siwe nafiki sasa nifiche nini?
Sasa kwenye makaburi nani usiku huko ni njia panda ndo naoga au?
Sasa kuoga njia panda baharini ulipelekwa. Maji chumvi yale. Ya hivyo. Kwa hiyo nyingi tu ambazo sometimes da ukifikiria.
Sasa kwenye uuzaji wa mitumba utamani kurudi tena?
Nitarudi, ndo najipanga nikipata hela tu ya maana, ya mtaji wa maana wa kutosha ambayo yaani hela napata lakini sio ya kusema niweze kufanya hicho kitu kwa saizi kwa sababu tayari nishakuwa mnyama hapa Harmorapa, umeelewa? Kwa hiyo natamani kuna engo fulani hivi ambayo inahitaji ni open kwenye engo fulani. Ila nikaona ndo bado sina nini, nitaanza hapo hapo hata kama
mtu anakuona
kwenye Maybach yangu pale nyuma pale, hoya 200 wapi, 300 wapi, 400, Si na mimi na watoto sasa watoto wangu watakula nini? Isha siku ndio hivyo nitafika miaka 80, masa hizi 55. Nitafika 80 hapo mvi huo hapo, afu naanza kushika mkongojo, uelewi.
Kwa hiyo hiyo inatupa kwenye tafsiri yako nani kwenye maisha yako ya kimuziki, mafanikio ulionayo ni makubwa kiasi gani? Yaani muziki umekutajirishaje?
Sina mafanikio, wewe jua sina mafanikio.
Kwamba huna mafanikio.
Yaani usione hiyo Maybach hiyo, lakini sina mafanikio. Na usione hii hapa hii kiswa. Sio natumia hadi kiswaswadu. Hapa ibidi nishike hata tambo kama hizi 8 japo au 2 fulani hivi. Lakini nashika kiswaswadu na hili. Japo kuna wengine dream yake.
Sasa Harmorapa kwa
Mwezi, hata mwezi sijamaliza.
Kwa yule chipukizi unaweza kumwambia mziki una hela au mziki una pesa lakini kuna wachawi wengi, au unamwambiaje sasa? Maana tunaamini kuna watu ambao wana
Sasa chipukizi mimi nimwambie ni chipukizi apambane.
Atapambana kama wewe ulivyokuwa.
Atapambana, yani apambane ili afike. Akifika atakaye kutana naye ndani ndo atajua. Mimi siwezi nimwambie chochote chipukizi, ila namwambia tu apambane ili afike anakotaka yeye kufika, kwa sababu kila mtu kama nilivyosema, kila mtu ana ndoto zake. So bali apambane for anavyo want you want to see me, I wanted to go where. So after come inside, unajua ukiwa ndani ndo najua, ila ukiwa nje huko
Ila Harmorapa wabaya wako unawafahamu.
Kwa kuambiwa na waganga najua. Sasa mimi mwenyewe nawajuaje yani? Kwa kuambiwa na hao waganga nawajua.
Unawajua. Na uliwahi kuwa face bwana, wewe ni mbaya wangu au?
Hawezi kumface, so unajua ule ushahidi hamna. Lakini Ningepo kama ndo hayo ningemlima mapanga wallahi mwanangu.
Ila moyoni unachukia.
Wewe mwanangu unajua unachukulia poa kulala njaa mwanangu wewe. Unajua maisha kukosa hata 100. Yaani unajikuta mnyama Harmorapa jelo unaomba eti jelo mwanangu wa vocha sasa unaona sasa.
Na ndio unamfahamu mbaya wako.
Alafu unajua alafu ndo alafu unashindwa kumlima mapanga, unamlima mwanangu, haki ya Mungu mimi nakwapia yani.
Kile kilichokuwa kinakupa subira ni
Kitu hasa hamna kilicho kwa kinanipa subira, mingo tu za kuonana na wao wamba hao. Yaani mingo za kuonana nao tu zilikuwa ndo ngumu, sababu mpaka umuone na wewe inabidi kwanza hata uwe na hata kalaki fulani hivi hata cha nauli kile. Au cha kuweka mafuta umlelee mingo mingo anaopita pita mule. Yaani ingepo kama ndio kule kwetu kule Marekani ni shaba tu ya kichwa. Haki ya Mungu yani udongea tu anapiga na shaba. Sasa hiyo imekaa vibaya lakini mwanangu bora mtu mwanangu akufanyie yote lakini sio akufinyie kwenye hapo. Kwenye hapa. Ai.
Kwenye tonge hapo.
Kwenye tonge hapo pabaya sana kwa sababu maisha hapa mjini wewe mwenyewe unaelewa ndugu yangu yani bila hela hapa unaishi kwenye nyumba za kupanga. Kwanza hamna, kila kitu kinahitaji hela yani. Kuvaa boxer hii hela. Hii hapa singlet hela. Hii hapa jinsi hela, kuweka hii yani hii kuweka funguo hapa hela. Hii hapa yenyewe hata ukiona kama manyoya lakini hela. Hii hapa primpri hela. Yani everything.
Mtu ndo anakuzibia hiyo hela.
Friend anakuzibia usipate. Mwanangu, we, I said, ngoja niachie hapo mimi. Mimi najua maumivu yake mwanangu, nimepitia mengi yani siwezi kuyapublish tu. Na wewe ndo unaweza kuwa mtu wa kwanza yani mimi kuongea vitu hivi kufunguka sije kufungukaga yani. Na sidhani kama naweza nikaongeaga tena yani. Anyway, any place.
Hii inatutafsiri kwamba mbele ya aliyefanikiwa au simuone mtu tu hivi, kuna mengi nyuma yake.
Kwa hiyo mtu akifanikiwa kibongo bongo msaluti. Ila msaluti ambaye amefanikiwa pia kwa uwezo wa Mungu, kuacha njia hizo shortcut tu, shortcut wa maboya tu. Hata kama wanasema hata umefanikiwa afu watu wanakufokoa sasa ndo nini? Yaani umefanikiwa afu wanakufokoa. Unajua una yaani kama wewe ndo gentleman, I'm see you serious gentleman, wanakufokoa sawa, una mamilioni mengi, una magari makali, unaishi kwenye gorofa maybe au umejenga gorofa, ila tu wanakufokoa sasa how man? Bora ulale njaa tu. Bora ulale njaa au kama ulikuwa famous urudi hata kwenye, kwa sababu kila mtu ana nature yake, alikuwa nani nyuma kabla ya kuwa famous. Kama ulikuwa unauza mitumba rudi kwenye mtumba. Kama ulikuwa mkulima rudi shamba kalime. Ulikuwa kufokoe uwe na mahela alafu unatembea hivi hata yaani huwezi kwanza kuvimba hata kuringa, yaani mwisho wa siku unaona kwamba mimi hamna kitu yani.
Harmonize, nani Harmorapa, kilichonifurahisha kwako wewe, tamaa umeiweka mbali kabisa.
Sije na hizo mpigo mwanangu, haki ya Mungu. Tunauana. Yaani akijaribu kwanza kusubutu hiyo neno tu. Kama ni mtu ananicheki huko kwenye